Leo tumekuwa na utoaji wa mikopo kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Kwimba. Nafurahi kwamba kuna vikundi vingi kati ya vile vilivyoomba vikundi 37 vimeweza kunufaika na mikopo ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 638,000 imeweza kutolewa na halmashauri yetu ya Kwimba. Wito wangu kwa wanavikundi wote ambao wamenufaika na mikopo hii wahakikishe wanakuwa na nidhamu ya fedha. Fedha hii iliyotolewa na serikali ina nia ya kubadilisha maisha yao, ina nia ya kuwawezesha na kuwainua kiuchumi. Lakini wakumbuke kwamba mikopo hii inayotolewa inahitaji itolewe kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo nimewataka na kuwaeleza kwamba ni lazima kila kikundi kilichopata mkopo kifanye marejesho yake, kwa sababu tumekuwa tukihangaika sana katika fedha ambayo ilitolewa na halmashauri kiasi cha bilioni 1.3, ni bilioni 1.03 ndio ambayo imesharejeshwa. Zaidi ya shilingi milioni 297 haijarejeshwa. Manake fedha hii nayo ingekuwa imerejeshwa, tungeweza kukopesha vikundi vingi zaidi ya hivi ambavyo tumekopesha leo.
Kutoa mikopo kwa vikundi ambavyo vilikuwa vimeomba mkopo. Kwa halmashauri yetu tulikuwa na maombi 79, lakini pia tulichakata hiyo mikopo, vikundi 37 vimekidhi vigezo vya kupatiwa hiyo mikopo. Jumla ya maombi yalikuwa bilioni 2.5, lakini tumeweza kutoa mikopo ya shilingi milioni 607 kwa vikundi 37. Vikundi hivyo vya wanawake ni 22, vya vijana ni vikundi 12 na vitatu ni vikundi vya watu wenye ulemavu. Baada ya process yote kukamilika, kutoa mafunzo kwa kamati zote, kujenga uwezo kwa vikundi kabla ya kuomba mkopo, tumeweza kuvijengea uwezo, kuvifundisha jinsi ambavyo vinaweza kufanya ili kuweza kupata hii mikopo. Lakini pia tumeweza kufanya kamati, kuanzia kamati ya mikopo ya kata, kamati ya huduma za mikopo ya halmashauri, management ya halmashauri na kamati ya uhakiki ya wilaya. Imepita kila kikundi na kuhakiki kuona physically kile ambacho kiko kwenye site, na baada ya hapo tukaweza kutoka na hivi vikundi 37 ambavyo leo vinakabidhiwa rasmi mikopo yao kwa ajili ya kwenda kuanza kazi.
Kupitia mkopo huu, mimi kama mimi kwenye kikundi changu nilichopata mkopo huu, na imani nitaenda kuutumia kwa jinsi tulivyouomba. Tutautumia kwa malengo madhubuti. Hivyo hivyo na marejesho tutajitahidi kurejesha kwa njia iliyo sahihi na isiyo na usumbufu. Pia kupitia kikundi changu mimi kama mwanakikundi ambaye ni katibu wa kikundi, nitajaribu kuwashawishi wenzangu na kuwashauri wanakikundi wenzangu kufanya marejesho kwa wakati kupitia mkopo huu ili waweze na wengine kupata mkopo kama sisi tulivyopata.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha hii mikopo. Sisi ni wamama wajasiriamali wadogo, kwa hiyo anavyotuwezesha katika hili kutupa mikopo kama hii, kiukweli anatuinua kiuchumi, na pia tunafurahi na tunajitahidi kuendeleza pia kukuza uchumi wetu. Mimi katika kikundi changu cha Nia Moja Women Group tumepewa mkopo wa shilingi milioni 30. Tunashukuru sana na tunafurahi. Tunategemea hiyo mikopo tutaweka katika kuendeleza biashara zetu tulizonazo, na tunatarajia kurudisha kama tulivyoahidi. Maanake process ilikuwa ni nyingi, tulipitiwa na kamati mbalimbali, kamati ya kata, kamati ya wilaya na kamati ya mkoa pia, katika kufuatilia vigezo vinavyotakiwa katika mkopo. Tunashukuru tulikidhi vigezo, na si sisi peke yetu, ni vikundi vingi katika wilaya ya Kwimba tumepewa, ni zaidi ya vikundi 30 na kwa hiyo tunashukuru sana, mikopo hii itatusaidia na tunategemea kuendelea zaidi, na tunamwahidi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu tuko nyuma yake. Mama tunampenda, mama tunamtegemea sana, na tutampa mitano tena.